Diarra yuko pale golini. Ukija namba 4 utamkuta Jobu, ukija 5 utamkuta Baka, ukija kulia utamkuta Israel Mwenda, mtoto fulani hivi mbichi mbichi, mwendo wa farasi. Ukija kushoto utamkuta Boka, ukija namba 6 utamkuta Ucho, utamkuta Muda. Namba 8 utamkuta Ucho kama ilivyo kawaida. Ukija kulia utamkuta Pacome, ukija kushoto unaweza kumkuta Max. Sisi tuna wachezaji ambao wanacheza namba nyingi nyingi, ndio maana tunajiamini kwa mchezaji yoyote unaweza kumweka namba yoyote na akakufanyia kazi ambayo unaihitaji. Pale mbele kama kawaida, Mpumelelo Dube, mzee wa kuwaweka, mzee wa hat trick. Hujamweka Mzize hapo bado. Baba, yani tuna wachezaji tunachanganyikiwa, tumwanze nani ayo amalize nani?
Unajua mashabiki wa Simba wanakutazama, hususan wale ambao ni washikaji zako, watu wako wa karibu. Hutozima simu wewe baada ya mechi.
Babangu ninapokuambia, umeona hapa Mgundini, mimi ni Yanga, yani asilimia kubwa Vikindu wananijua mimi Yanga, hasa hapa Mgundini wananikimbia na wako wenyewe wanajua kabisa kesho kazi naenda kutokea, lazima atakipata cha
Jina lako ni nani?
Kwa jina la umaarufu naitwa Kisanyi. Kisanyi.
Asante sana.
Asante, nashukuru pia, ila tulisachia tu nyimbo wao kama kawaida yetu.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ambavyo mwenyewe umemsikia shabiki huyu wa wananchi kindakindaki, ambapo amekupangia mpaka kikosi ambacho kesho inakwenda kummaliza mnyama pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kesho ataanza Alisani golini. Namba 2 atacheza Kapombe. Namba 3 atamweka Noma. Namba 4 atacheza Shabu Karamu. Sentafu atacheza Hamza. Namba 6 anacheza pale Kagoma. Namba 8 Ngoma. 9 anakwenda na Mkwala. Namba 10 namweka pale Chazawa. Left wing wangu mimi Kibu, left wing wangu Elie Mpanzu.
Bwana fundi, habari yako?
Njema kabisa.
Bwana, naona kazi kazi hapo.
Kweli kweli tunaendelea kupambana.
Dabi imefika, dabi imefika, dabi imekaribia ya watani wa jadi Simba na Yanga.
Ndio, ndio.
Wewe ni mnyama kwanza ama ni mtoto wa Jangwani?
Mimi ni mnyama mnyamani sana tu.
Mtatoka?
Tutatoka.
Una uhakika gani kwamba mnatoka?
Uhakika wa kutoka ninao kwa sababu hawa mabwana hawa wanataka kutufanya kuwa wateja, ila kwa awamu hii kikosi tunacho, tutatoka sana tena kwa goli nyingi.
Mnamtegemea nani kule mbele ambaye anaweza akafanya vitu?
Kule sisi hatuna tegemezi, ila ni karibu wote. Mastreka tunao wa kutosha, ambao hatuwezi tukasema tunaweza tukawa na tegemezi mtu mmoja. Tuna Ateba, tuna Mukwala, wote hao ni watu ambao wanaweza wakatupa matokeo. Bila
Huku nyuma, lakini Kamara anaumwa.
huku nyuma hakuna shida, hakuna shida kabisa.
Kamara majeruhi.
Yaani majeruhi yake sisi hatupi hofu, tunao wengi sana zaidi ya yeye ambao wanaweza wakatupa matokeo mazuri.
Na kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Isaya John Henry.
Naanza naye kwa sababu wewe ndio bingwa wa takribani misimu minne sasa. Vipi kesho? Tunatoka.
Kesho mimi Mwenyezi Mungu akinijalia mimi natoka, sina wasiwasi na wote. Kutegemea mpaka hivi sasa hivi Simba ndani naikuta mimi bado kabisa katika msimu huu. Kwa hiyo waanze kujipanga tena upya.
Lakini mechi hizi huwa hazitabiriki mzee.
Pamoja ziko hazitabiriki, lakini mimi naweza kutabiri hivyo. Kutokana na mimi Simba na kupo na uhakika nayo kama Simba kesho mimi namfunga chini ya goli 2.
Lakini kuna majeruhi kibao kwa upande wako, hususan Aziz Ki ambaye tunasikia tayari ameshavunjika nyonga.
Hayo ni maneno tu, porojo zilizokuwa zinatokea. Kesho utakuwa utamuona Aziz Ki kama kweli kavunjika nyonga, utamuona kesho.
Umemsahau Kibu Denis.
Kibu Denis mimi sijamjua kabisa. Kwangu mimi hiyo shida hakuna shida yoyote Kibu Denis. Kibu Denis kesho ndio siku yake atakuwa ya kujua nini kitakuwa kinaendelea.
Kwa upande wako sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi washabiki wangu wa Simba, washabiki wa Simba wakae wakajielewa tu kama wao mpaka sasa hivi chama chao kipo kinakuwa kinawakuta.
Kwa hiyo kwa sababu kama mtapoteza mechi ya kesho, kuna haki yake kubwa ya Simba kunyakua ubingwa. Hili unalizungumziaje?
Mimi kunyanyua ubingwa Simba inakuwa leo si rahisi, ila mimi natayarisha tu ndugu zangu Simba wasianze kung'oa viti. Basi hilo ni shauri langu mimi, maana wao ni kazi zao ya kung'oa viti.
Asante sana mzee.
Nashukuru.
Hapa niko na mzee mwingine ambaye yeye ni shabiki wa mnyama, shabiki wa Simba. Habari yako mzee?
Habari nzuri bwana, jioni bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ni Maulidi Rajab.
Hebu tupe tathmini yako kuhusiana na mchezo wa kesho. Kuna pressure.
Mimi sina pressure katika kikosi changu.
Mshapoteza mara nne.
Ni kweli tulipoteza mara nne na hizi mechi za dabi hazitabiriki, na kikosi changu ni kizuri, wachezaji wapo vijana, japokuwa hakina uzoefu mkubwa, lakini wachezaji wangu ni vijana na wachezaji wazuri kule mbele kikosi changu.
Mbona umeanza kujihami, kuogopa ogopa? Unaposema kwamba una uzoefu mkubwa, unaomba huruma, una pia huruma.
Hamna, nilifanya mabadiliko ya kikosi changu, kwa hiyo wachezaji niliokuwa nao wengi sio wazoefu wa dabi. Wazoefu wa dabi ni wachache, kama kina Kapombe, kina Shabalala na Kibu ndio wazoefu wa dabi.
Sasa huoni kwamba mkifungwa na mtani utaleta sababu hizo?
Hapana, hapana, timu yangu nzuri, kesho tutashinda.
Unaweza kutupangia kikosi chako cha Simba ambacho unafikiri kesho kama kocha Fadlu ataibuka nacho uwanjani mtaibuka washindi?
Ndio naweza kupangia golini kesho ataanza Ali Salim.
Kwa nini asiwe Kamara?
Hapana, sababu Kamara wanasema majeruhi.
Kocha sikishathibitisha kwamba yuko fiti.
Sasa yeye kocha mazoezini ndio atakayejua kwamba katika mazoezi nani anaperform vizuri.
Tupe kikosi.
Mimi kwa kikosi changu mimi kesho ataanza Ali Salim golini. Namba 2 atacheza Kapombe. Namba 3 atamweka Noma. Namba 4 atacheza Shabu Karamu. Sentafu atacheza Hamza. Namba 6 anacheza pale Kagoma. Namba 8 Ngoma. 9 anakwenda na Mkwala. Namba 10 namweka pale Chazawa. Left wing wangu mimi Kibu, left wing wangu Elie Mpanzu.
Kosa kosa ngapi?
3 umechukua Yanga.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, umemsikia shabiki wa mnyama huyo akijinasibu na kusema kwamba kesho kosa kosa kabisa tatu zinawahusu Yanga. Ndivyo bwana.
Ni kweli.
Asante sana bwana.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Baada ya kufuturu tukutane kwa Mkapa.
Asante.
Yanga Tokyo.
Homa ni kubwa kwelikweli kwa mashabiki wa timu yako ya Yanga,
Homa ya nini wakati si ndo madaktari? Homa ya nini?
kwamba mtatoboa tena, kwamba Simba wako kibonde namna hiyo,
Iko wazi. Hii ni kawaida, mara tano sasa hivi tunaelekea na amempiga tena.
lakini Aziz Ki tayari ameshavunjika nyonga huko. Mnamtegemea nani kule mbele?
Hayo maneno, ile ni Yanga. Yanga ni timu kubwa, taasisi kubwa, ina wachezaji wa kila design. Kwa Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini pale kuna wachezaji ambao kila ukimweka kwenye ile nafasi anafanya kazi yake kama inavyotakiwa.
Hebu nipe line yako sasa ya kwako ya kesho ambayo unafikiri kocha akipanga hiyo wamekwisha.
Kama kawaida, golini kuna mzee Baba Diarra. Djigui Diarra yuko pale golini. Ukija namba 4 utamkuta Jobu. Ukija 5 utamkuta Baka. Ukija kulia utamkuta Israel Mwenda, mtoto fulani hivi mbichi mbichi, mwendo wa farasi. Ukija kushoto utamkuta Boka. Ukija namba 6 utamkuta Ucho, utamkuta Muda. Namba 8 utamkuta Ucho kama ilivyo kawaida. Ukija kulia utamkuta Pacome. Ukija kushoto unaweza ukamkuta Max. Sisi tuna wachezaji ambao wanacheza namba nyingi nyingi, ndio maana tunajiamini kwa mchezaji yoyote unaweza kumweka namba yoyote na akakufanyia kazi ambayo unaihitaji. Pale mbele kama kawaida, Mpumelelo Dube, mzee wa kuwaweka, mzee wa hat trick. Hujamweka Mzize hapo bado. Baba, yani tuna wachezaji tunachanganyikiwa, tumwanze nani ayo amalize nani?
Unajua mashabiki wa Simba wanakutazama, hususan wale ambao ni washikaji zako, watu wako wa karibu. Hutozima simu wewe baada ya mechi.
Babangu ninapokuambia, umeona hapa Mgundini, mimi ni Yanga, yani asilimia kubwa wananijua mimi ni Yanga. Hasa hapa Mgundini wananikimbia na wako wenyewe wanajua kabisa kesho kazi inaenda kutokea, lazima watakipata cha
Jina lako ni nani?
Kwa jina la umaarufu naitwa Kisaji. Kisaji.
Asante sana.
Asante, nashukuru pia, ila tulisachia tu nyimbo wao kama kawaida yetu.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ambavyo mwenyewe umemsikia shabiki huyu wa wananchi kindakindaki ambapo amekupangia mpaka kikosi ambacho kesho kinakwenda kummaliza mnyama pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.